Wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha anakuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mwanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mikoi Kisugu Almando.
Ya, kwanza umesema beki kisiki. Beki gani ambayo unaweza kujilinganisha naye katika ligi ya NBC mwaka huu?
Unataka niseme nani?
Kwa sababu umesema Mwanaisha wewe ni beki kisiki na mimi sijapinga katika hilo.
Basi kama Rushine De Reuck
Ana magoli matatu kwenye ligi ya NBC tofauti na beki mwingine yoyote kwenye nchi.
ameongeza mkataba siku ya jana.
Ni jambo jema, ni jambo zuri, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa klabu kubwa. Klabu kubwa siku zote inakuwa na malengo kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao wao wana imani nao wanaweza kusaidia timu, ni kuona namna moja au nyingine anaweza kubakiza. Lakini pia ni historia ya klabu kubwa ni wale wachezaji ambao mikataba yao imekwisha au kabla haijaisha, kwa sababu mnaweza mapema mkakaa, mkaorganize, mkazungumza, mkamalizana, kwa sababu mchezaji pindi endapo anapobakisha miezi 6, basi kimamlaka na kwa mujibu wa kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika pamoja na CAF, na FIFA, anaruhusiwa kuzungumza na timu nyingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu niwapongeze sana viongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi Clatous Magori, makamu mwenyekiti mzee wetu Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Lakini za kipekee nipeleke kwa dadangu kiongozi wangu CEO Zubeda, kuna namna ambavyo amekwenda kutekeleza matakwa ya mashabiki wa klabu ya Simba.
Kuongezea mikataba baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi chenu.
Yes, na mimi naamini kwamba sio baadhi tu, kila mchezaji ambaye mkataba wake unaelekea kwenda kwisha, mchezaji huyu bado yuko kwenye mipango ya Mwalimu Beka, mimi naamini atasalia kwenye viunga vya Msimbazi.
Mikoi Kisugu, Simba tarehe 11 mna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida Black Stars. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa namna ambavyo ukiwatazama wapinzani wenu Singida?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao naamini utakuwa na ushindani mkubwa. Moja katika timu ambazo inaonyesha ushindani mkubwa pindi inapocheza na Simba, Singida Black Star. Niwapongeze katika hili kwa sababu sisi kama Simba tunapenda sana challenge. Sisi kama Simba tunapenda sana ushindani. Tunapenda sana tupate matokeo, lakini tumeshatoa jasho, tumeshatoa damu. Na upinzani ambao tunaopata kwenye ligi, ushindani ambao tunakutana nao kwenye ligi, mimi nafikiri ndio msingi mzuri ambao unatujenga kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Moja katika timu ambayo imetengeneza taswira mbaya kwa watu wa football Tanzania basi ni Singida Black Star. Watu wengi wanaamini pamoja nami, pindi wanapokwenda kucheza na Yanga A, basi wao wanageuka kwa Yanga B na wanatengeneza taswira kuweza kuwapa nini matokeo. Viko viashiria, viko vinasaba ambazo vinapelekea sisi tuzungumze kwenye media hizi. Lengo letu kuona ligi ya NBC inaendelea kuwa bora na inakuwa na ushindani kubwa. Kwa hiyo niseme tu beki kisiki Mwanaidi, mechi itakuwa na ushindani mkubwa. Lakini sisi kama Simba ni timu kubwa, tunaheshimu Singida Black Star, lakini hatuogopi. Na ndio maana tumeondoka na kikosi kilichokuwa kamili, management iko sawa sawa na mashabiki ambao wako vizuri. Kuna baadhi watatangulia leo usiku na wengine wataondoka kesho asubuhi. Inshallah, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu kufika Singida salama, tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida Black Star.
Kwa Singida wanawakazia sana mnyama.
Wanaonyesha ushindani sio natukazia. Leo umeona Mwanaidi mfano uliokuwa halisi. Singida uliwafungia wachezaji wao kwa utovu wa nidhamu. Lakini baada ya kuona namna ambavyo tunakwenda kucheza moja ya timu vigogo katika bara la Afrika, wanakuja kucheza na timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, wakaamua kufanyaje? Kuwafungulia. Lakini walipokutana na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu hawakuhitaji kuweka ushindani mkubwa, hawakuwafungulia wale wachezaji. Kwa hili lazima tuwapongeze Singida kujua thamani na ukubwa wa Simba, kujua Simba ni washindani wa kweli kwenye mpira. Na ndio maana wakaamua kwenda kumfungulia Khalid Aucho pamoja na goalkeeper sio anamuita Amos, simjui jina lake vizuri.
Yona Amos.
Yona Amos, sio Yona Amos. Yona Amos yuko Pamba ya Mwanza. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa na ushindani mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, tutakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Singida Black Star.
Kwa Yanga walijipigia mchekea.
Yes.
Inawaumiza.
Sisi haituumizi. Wao inakwenda kuumiza baadaye katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unatakiwa goli moja na milioni 200 ukachukue bilioni 2 unakosa, kwa sababu tayari umeshaanza ile mbebe mbebe. Upinzani wa kweli unaanzia nyumbani kwenye ligi ya NBC. Ukiwa unapambana kweli kweli, unatoa jasho na damu, Mimi naamini hata ukienda nje utakwenda kupambana. Kimsingi inawezekana walipata laini, maneno yako kama ulivyosema, sisi hatuwezi kuumia kubeba kwao, isipokuwa kwa sababu mpira mchezo wa wazi, lazima tuseme.
Sio ubora wa Young Africans ndio uliamua matokeo mbele ya Singida
Ingekuwa Yanga bora ingeongoza ligi kihalali, wenye mpira wao, bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 wametoa ushuhuda. Unapokwenda kumfungia mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, maana yake kuna timu imekwenda kufanyaje? Imefaidika. Mechi ya Namungo mwamuzi ameshushwa daraja. Lakini kwa nini ameshushwa daraja? Kwa sababu ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Na watu waliofuatilia ule mpira wamejiridhisha penalty ya wazi, clear penalty, Namungo amekataliwa. Mwisho wa siku Yanga wamekwenda kufanyaje? Kufaidika. Mwanaisha, usiwe mnafiki, kuwa mkweli. Wewe ndio maana unenepi kwa sababu ya unafiki. Wewe uko Zanzibar, beki kisiki. Uko Zanzibar.
kwenye dabi ya
Kawabe sio wamekusafirisha nani, wamekusafirisha nani? 69 wamekusafirisha. Sio wewe Mwanaisha. Hatukukutana Zanzibar. Ukuona namna ambavyo mwamuzi amekwenda kukataa goli la halali ambalo kamati ya masaa 72 wamekwenda kuthibitisha kwamba hili goli la nini? La halali. Nani alifaidika kwenye ile mechi? Dar es Salaam Young Africans. Maana yake Simba tulikuwa na hakika kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Yanga. Leo ukisema wanapata matokeo kwa nguvu zao, wewe beki kisiki unacheza mpira na umesema uwezo wako unavaisha na nani? Hujui kama hii halali, hujui kama hii dhuluma. Wewe hujui kama Yanga wanaongoza kwa dhuluma.
Ali Shabani Kamwe katika place yake alizungumza.
Tofautisha Ali na Alphonse. Ali mimi, yule ni Alphonse.
Kwa kumaanisha nini coach?
Alafu kwa kusema Alphonse ni kazi yake, mwache aseme. Bila kusema hawezi kuishi. Bila kusema Yanga atamlipaje mshahara. Lakini anajua mdomo unasema, nafsi unatambua. Mwanaisha 69, tumieni maiki zenu vizuri ili kujenga taswira mpira wa Tanzania.
Unamaanisha nini Kisugu?
Mpira wa Tanzania unaharibika kwa makusudi ya watu wachache, lakini hamtaki kusema waandishi. Nanyi mmeingia kwenye mkumbo wa kuharibu mpira kwenye nchi hii.
Kisugu, nani anaharibu mpira?
Wanaongoza ligi kwa dhulma. Wewe Mwanaisha ulikuwa shahidi, tena vitu vyote vinatokea, wewe upo. Mwaka jana Tanga, kadi alama Kilawi inafutwa, kuwepo Tanga wewe au kwa Mkwakwani? Nani alifaidika? Ila naamini Mbeya ndio ukwenda, kadi inafutwa Mbeya, Yanga anakwenda kufaidika. Maana yake hata ubingwa mwaka jana wa Yanga ulikuwa na mashaka kwa watu waelewa.